Tujenge ICT hub kwa kila ward ya Kenya, ili kila ward tuwe na vijana 200 300 wanafanya kazi hapo kwa ICT hub, kwa sababu tumetafuta kazi nyingi kwa kampuni kubwa kule Marekani na duniani kote, na vijana wetu wanaweza kupata pesa, wanaweza hata kupata madola kwa kufanya kazi kwa mambo ya ICT hubs. Na tumekubaliana mjumbe akimaliza ICT hub, Kabogo ambaye ni waziri wangu analeta internet, tunaleta walimu, tunaunganisha stima na tunahakikisha kwamba kuna ajira ya hawa vijana, ndio vijana wasihangaike, vijana wetu wafanye kazi. Tumekubaliana jameni? Jambo la tatu, nataka munisikie kama wazazi, alafu muende muulize watoto wenu. Jambo la tatu, tumesema ya kwamba kuna kazi nyingi ambazo ziko Marekani, kuna Ujerumani, kuna Ufaransa, kuna UAE na kazi zingine tunaita labor mobility. Tuko na vijana zaidi ya 200,000 tayari wameenda hizo kazi kule ng'ambo, wanalipwa shilingi 100,000, 200, 300. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Murang'a, katika hiyo program ya labor mobility tunataka tuungane na viongozi wa bunge, ndio vijana wengi wa Kenya waweze kupata ajira hapa Kenya na kule ng'ambo, ili vijana wetu wasihangaike, vijana wasiingie kwa madawa ya kulevya, wasihangaishwe na tabia ambazo zinatupeleka nyuma. Tunataka watoto wetu wote wawe na nidhamu na tuwapangie ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu zangu wazazi, hata mimi ni mzazi, naongea hivyo kama mzazi. Si mnataka watoto wetu tuwapangie mambo mazuri? Tafadhali, tunaelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Murang'a. Mimi nimekuja hapa Murang'a mara nyingi. Nilikuja hapa nikiwa mjumbe, nikakuja hapa nikiwa naibu wa waziri, nikakuja hapa nikiwa waziri. Nimekuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta miaka 10, nimetembea hii Murang'a. Mimi nimekuwa rais kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, sasa miaka 2 nimetembea hapa Murang'a. Mimi nataka niulize nyinyi, hii urafiki tumejenga miaka hii karibu 25 30, mnataka tuvunje hapa na mambo ya bure? Mnafikiri mimi nitakubali? Si nyinyi mlinipatia kura zenu na mkanipatia kazi? Sikizeni, hiyo kazi mlinipatia, hii ya barabara, mimi nitafanya mpaka mshangae. Hiyo ya kupanga maneno ya masomo ya watoto wenu, huyu wa Maua atawaambia mimi nimeajiri walimu 76,000 wapya. Hakuna serikali imeajiri walimu 75,000. Nimeajiri 76,000 teachers kwa sababu mimi naelewa ya kwamba masomo ni ya muhimu, ndio inaleta usawa kwa tajiri ama maskini. Mtoto wa mama mboga na mtoto wa rais wanakuwa sawa wakienda shuleni, wanakuwa watoto sawa. Tunaelewana jameni? That is what we must do in Kenya and that is what we must concentrate on. Na sababu hiyo mambo ya elimu ya CBC nimenyorosha, nimeajiri walimu 76,000, nimepanga kilimo, kahawa nimenyorosha, sasa bei ya kahawa imepanda, bei ya chai vile vile tumeongeza mapato mwaka huu by about 40 billion shillings. Maneno ya maziwa tumeweka guaranteed return ya 50 shillings. Maneno ya stima ndio hii nimewapangia, barabara ndio hii tumepanga. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Murang'a, mnataka kazi iendelee ama mnataka watu watuletee fitina? Mnasema kazi iendelee, hiyo ya kilimo, hii ya barabara, ya kuunganisha stima, ya irrigation kama hii, ya kusomesha watoto wetu. Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, watu wa Murang'a, kazi iendelee. Tumekubaliana niendelee na hiyo kazi, na nimesema ya kwamba Kenya tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Mimi kama kiongozi wa Kenya, kwa mapenzi yenu na kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema lazima tuunganishe hii Kenya. Neno la Mungu linatufundisha ya kwamba umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Tunataka tusimame pamoja, na ndio nimesema ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki, siasa ya ugomvi, siasa ya magawanyiko, siasa ya ukabila. Tuache nyuma, tuungane kama ndugu moja wa taifa moja. Sisi zote tuungane, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mnasema tuungane ama tutengane, watu wa Murang'a? Mnasema tuungane, tushirikiane kwa pamoja, ndio tupeleke Kenya mbele. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo, kwa sababu mimi bado niko na kibarua kubwa sana mahali ingine kule.
Lakini mimi nataka niwashukuru viongozi wenu hapa. Sawa sawa. Na hawa viongozi mko nao ni machachari sana. Mimi sina amani, wanakuja wanasema hapana, lazima tuende Murang'a Ridge. Kwanza huyu Betty sawa amenisumbua sana huyu mama. Huyu. Mpaka saa zingine ananiambia ati lazima. Sasa mimi namuangalia namwambia wewe unajua mimi ni rais unaniambia lazima. Ama namna gani? Lakini ni kwa sababu anataka nifike hapa, si namna hiyo? Si ndio? Na sasa tumekuja kuungana sisi wote. Si hata huyu wa Maua ni mjumbe wenu? Si ndio? Sasa niwaulize, huyu wa Maua aende kwa watu ya fitina ama akuje kwa mambo ya watu wa maendeleo? Mnasema arudi nifanye kazi na yeye, ndio tujenge barabara, ndio tuunganishe stima, ndio tujenge shule, kwa sababu wale hawana cha kufanya. Ama ni aje watu wa hapa Maragwa? Hebu nione wale wanasema tutembee. Sasa wewe wa Maua, amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Ama namna gani jameni? Na mnajua huyu mama nimetoka na yeye mbali, si ndio? Lakini saa zingine anaenda hapo ananisahau kidogo, lakini sasa lakini tutapangana na yeye, si ndio? Na huyu Kang'ata si tutembee na yeye? Huyu Kang'ata wa Marua, si ndio? Na huyu Kang'ata tunashirikiana na yeye, nimemwambia ya kwamba mambo ya afya mimi nitakusaidia Mheshimiwa Kang'ata kwa mambo ya afya. Hapa tuko na hospitali mbili, mimi niko na ahadi yao. Tuko na hospitali ile tuliongea na huyu Alice, inaitwa nini ile? Iko na hospitali ya Kenneth Matiba pale. Hiyo hospitali ya Kenneth Matiba nimekubaliana na governor na nimetuma huyu PS wangu wa defense. Hiyo hospitali ya Kenneth Matiba nitawasaidia milioni 200 kuiinua ndio iwe hospitali ya kisasa. Tumeelewana? Neguo? Tumekubaliana? Na huyu muungwana ataenda huko atapangana na Kang'ata ndio tuweze kusukuma hiyo kazi mbele. Kuna hospitali ingine ya Bildad Kagia. Hiyo Bildad Kagia iko mahali gani? Kandara, si ndio? Iko pale Kandara. Hiyo hospitali vile vile nimesema ya kwamba nimetafuta pesa kutoka huko China na nimesema nitaweka hapo hiyo hospitali another 150 million niinue hiyo hospitali kwa manufaa ya watu wa Kandara na Murang'a. Tumekubaliana? So tutashirikiana hivyo, tukue pamoja, tuende mbele pamoja na tushirikiane. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, nimefurahi sana kufika hapa. Wacha kwanza nimwambie huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, awasalimie dakika moja.
Murang'a oye! Murang'a oye! Murega. Andu mugeithia muriega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rais, mimi nimefurahi sana vile umefika hapa, na rais ni rafiki yetu sisi watu wa area hii ya Mlima Kenya. Kweli si kweli? Rais amesimama na sisi wakati mrefu, na vile amesema tumefurahi kwa sababu kufika kwake hapa leo ndio umeona hii mradi ya maji ya milioni 300 imepatikana, na vile amefika hapa amesema ataongeza milioni zingine 200 ifike milioni 500. Rais vile vile ako hapa kwa sababu ya stima yetu, na amesema anataka stima ifike kila mahali. Amesema anataka masoko ijengwe. Amesema hata barabara ya Bombo mpaka kwa Dhamaki, liwe liwalo, kulia kushoto, juu chini, lazima ijengwe. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Jambo ya mwisho, kwa sababu rais amesema tufupishe. Sasa rais ametoa amri na ametuamrisha wale ambao tunamsaidia kazi, amesema lazima tuhakikishe hiyo mambo imefanyika ndio tuzizame, kwa sababu akizama sisi zote tumezama. Mtu yake ya mkono ya kumsaidia kazi ni huyu mnaona hapa. Hiyo mambo rais amesema ifanywe, Na kina Mbugua huyu wa barabara na Wachira ule wa stima, mwenye kufuatilia kuhakikisha kwamba agizo ya rais kwa watu ya Maragwa imetendeka ni naibu wa rais. Niendelee na hiyo kazi, nisukumie rais kazi, nimsaidie nikiwa mtu yake mkono, ama mnataka nianze kubishana na Rais William Ruto? Mnataka nianze kubishana na rais? Ya mwisho, huyu mheshimiwa wetu, kwa sababu najua waheshimiwa wengine tumekuwa kazini pamoja, Irungu gavana wetu, MP, ule Betty Maina, waheshimiwa kina Veronica, kina Sabina Mogo na wale wengine, lakini kuna rafiki yetu mmoja tumefika hapa leo kumtafuta, na tunawaomba kwa heshima mutufuatie mheshimiwa wetu Mary wa Maua aungane na William Ruto, tupeleke Maragwa mbele, Murang'a mbele, Kenya mbele. Wangapi wanasema Maua wa Maua aungane na William Ruto? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Kang'ata dakika moja. Huyu Kang'ata wa Marua 1.
Ah, Murang'a eh. Murang'a. Watu wa Murang'a mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa Rais, naibu wako His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Kindiki, Professor, Mheshimiwa wa hapa wa Maua na viongozi wote. Kwanza sisi kama watu wa Murang'a tunakaribisha wageni wote, si ndio? Wajue inasemekana heshima si utumwa. Thank you kwa kukutembelea and tunasema may God bless everyone. La pili, Your Excellency, niko na issue moja inahusu masomo. Iko shida kidogo, tungetaka utusaidie mambo ya masomo. Your Excellency, sisi kama county government mkituomba tumpatie land mtengeneze housing tunampatia. Mkiomba county government tumsupport mambo ya soko, county inamsupport. Hivyo hivyo tungemuomba national government isikataze counties kupatiana bursary Kenya yote. Your Excellency, control budget aliandika barua akasema county zote ziwache bursary. Hapa Murang'a iko bursary inaitwa Nyota Yetu, iko na watoto 1400. Iko pili ile bursary ya watoto wa day school almost 10,000. Kwa ward tuko na 35,000 watu wanasaidiwa na county, in total 50,000 watoto wa Murang'a wanasapotiwa na county government. Hiyo sheria ya control budget inasema tuongee na Ministry of Education ya national government waandike agreement ya transfer of function. Tafadhali na kuomba ambia minister sign ili Murang'a iendelee kupatiana bursary kwa watoto wote. Ya pili, Your Excellency, Murang'a County, I think katika in the entire Mount Kenya ndio tu haina stadium of international status. Hawa vijana wanapenda mpira, wanapenda vitu nyingi, na najua in the next 2 years Kenya itakuwa ina host Africa Cup. Tukiwa na the main stadium hapa Murang'a, watu wa Murang'a watafurahia. La mwisho, Your Excellency, mi naunga mkono watu wa Maragwa Ridge wawe na rami. Nikiwa mbunge, Your Excellency, wa Kiharu, tulimanuva tukaweka rami pande ile ya Kiharu, and I feel as their governor ni wakati wenyu kufaidika na barabara ya rami. La mwisho, Your Excellency, ningeomba ni mambo inahusu seeds za maize ambao tunapatia hao wakulima. Your Excellency, zile maize nileta hazikutosha hawa watu, si ndio? Na reason ilikuwa bei. Bei nanunua kule Kenya Seed, which is a government company, 560, na najua Simlaw Seed kule wameweka chini to 410. Sisi hatukupata kufaidika na hiyo bei ilienda chini, na kuomba ndio nifikie more farmers next time, National government iuzie Murang'a County Government hiyo mbegu na 410 kama Kenya yote. Hapo sawa? Thank you na Ngai amwĩke wega.
Na 10. Hata ukienda kesho utapata na 410. Wewe endelea na kazi my friend. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Kwa sababu wale watu wa Kenya Seed walikuwa wamepandisha bei, nikawaambia hapana. Wale wakulima ni watu wa bidii. Wacha tusiwapandishie bei, wapunguze bei, ndio counties na sisi wote na wakulima wote wapate mbegu kwa bei nafuu. Sawa sawa. Mimi nakubaliana pia ya kwamba counties wanafanya kazi mzuri kwa kutoa basari kwa watoto wetu. Kwa sababu basari hakuna watoto wa national government na hakuna watoto wa county government. Si watoto ni watoto wetu sisi wote. Kwa hivyo kama pesa inatoka county ama inatoka national, si pesa ni pesa na basari ni basari. So mimi nakubaliana na counties ya kwamba yule controller of budget amesema ya kwamba ati counties wasipatiane pesa. Mimi sikubaliani na hiyo, na tutanyorosha hiyo maneno, na mimi nitaambia waziri wangu afanye kazi na counties, ndio counties waendelee kutoa basari kama vile national government inatoa basari, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Neguo, tumeelewana? Hapa sasa niko na viongozi wengine, sijui nitawataja majina. Wewe Betty, simama hapo dakika moja, sema tu jambo alafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mweka wega nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũnene wa bũrũri, na mweka wega nĩ gũka kũmwĩra barabara ĩno tũrenda ĩire ta nding'oing'o. Nĩ mweka wega nĩ gũka. Rais, wacha nikuambie, mkutano wako uko na wanafunzi wengi sana. Shule ya Mushagara umetujengea choo, shule ya Keo umetujengea choo, shule ya Matanya umetujengea choo. Na sasa leo tunakuomba Rais, kuna mahali hatujakamilisha, utuongeze kakitu tukamilishe. Mimi ninataka kuomba nikiwa hapa, wanafunzi wa hapa ambao wanamaliza high school wanaenda Kiharu kusoma maneno ya technical. Wanaenda Kiharu technical. Sisi tunaomba hapa shule ya Mushagara tufanyiwe renovation na tuletwe equipment, wanafunzi wetu wakuwe wanasomea hapa. Vile vile mimi ninaomba Rais, shule ya Mushagara Secondary itengenezewe administration block. Rais, mimi nataka kusema asanti kwa naibu wako. Naibu wako kulikuwa na wakati mama anaitwa Grace Wanja aliaga, na ni mama wa hapa juu ya kuchomwa na petroli na bwanake, ile maneno tunapigana nayo ya GBV. Naibu wako alitusaidia sana, ni naibu mzuri. Nikimalizia Rais, andũ aitũ ĩgũkamo ĩrĩa ĩ njoku na kami no nginya tũmĩthathae, na mũnene wa bũrũri tũtikugĩrĩria, tũkũmuonia wendo nĩgetha tũkareherwo maĩ ma irrigation, tũkũmuonia wendo nĩgetha barabara citũ cikaira ta nding'oing'o, na tũrehoya tũrĩ othe, andũ othe maingĩre thirikari-inĩ ya Kasongo, tũrutĩre andũ wĩra. Na ngauga ndĩ haha Maragwa Ridge, Kasongo ni 10 Express. Ni kusonga na nani? Kusonga na nani? Kusonga na nani? Asanteni sana watu wa Maragwa Ridge.
Haya, kwa sababu ya kuchelewa, mimi hapa na Mwangi Kiunjuri, mpigeni makofi. Niko waziri wangu wa ICT, mpigeni makofi. Niko hapa na Kimani Ichung'wah, leader wa majority, mpigeni makofi. Niko hapo na Wanjiru Sabina, mpigeni makofi. Niko hapa na huyu anaitwa Kovio, mpigeni makofi, ambaye ni mbunge wetu wa East Africa. Anaitwa Eric Muridhi, mpigeni makofi. Huyu muungwana ambaye anaitwa Elijah Mwangi. Huyu Mwangi ndio sasa PS wangu wa mambo ya sports. Na wewe Bwana Mwangi, umesikia ya kwamba hakuna stadium hapa Murang'a, si namna hiyo?